Salamu wapendwa, I hope mko poa na mnaendelea salama. Karibu jikoni tuandae mchuzi wa kuku wa nazi au unaweza ukaita chicken creamy sauce. Utachukua pani yako kama hivyo, utaweka mafuta kidogo sana kwa sababu tunatumia nazi. Baada ya hapo utaweka kitunguu maji, unaweza ukatumia cheupe au chekundu vile upendavyo ama urahisi wako. Baada ya hapo utaweka bay leaves. Mimi nilitumia mbili kwa sababu kuku wangu walikuwa kidogo, wengi wengi kidogo. Kama ni wachache unaweza ukatumia moja tu. Kisha utaongeza curry powder, utaweka oregano, utaweka turmeric kiasi, usiweke viungo vingi, kama kijiko kidogo, alafu ugawe nusu. Baada ya hapo utaweka chicken cubes, kisha utaweka garam masala. Kisha utachanganya vizuri mchanganyiko wako kama hivyo nilivyofanya hapo katika video. Baada ya hapo utachukua kuku wako uliowakausha maji vizuri na utawatia au utawaweka katika vile viungo, ule mchanganyiko wako ulioufanya. Baada ya hapo utaongeza na mtindi. Mtindi mimi nilitumia kama robo cup, lakini wewe unaweza ukatumia vijiko vitatu kama haupendi mtindi mwingi. Manake mimi nilitumia hayo maziwa lala, niliweka robo cup kwa sababu nilitaka kuku nikishamchanganya hivyo nimfunike tu aendelee kuiva na ule mtindi. Bila kusahau mpendwa, weka chumvi pia kiasi kwa sababu tumeweka viungo, tumeweka chicken cube huwa ina chumvi. Weka chumvi kiasi kisha funika, acha iive kama dakika 5 hivi. Mpendwa, usisahau ku like, kushare, kucomment na hata kusubscribe ili niweze au nipate moyo wa kuendelea kuwapa recipe nyingi za aina mbalimbali. Yes, na nawashukuru sana kwa support mnayonipa. Baada ya hapo utaongeza kitunguu thomu, utaweka na tangawizi kama nilivyofanya hapo, ila kama utapendelea zaidi unaweza ukaweka tangawizi na kitunguu thomu mwanzoni kabisa kule, ila mimi nilipenda kuweka hapa mwishoni. Kisha utafunika, vikichanganyikana vizuri, utafunua na kuweka tui la nazi. Tui la nazi niliweka kidogo sana, kisha nikaongeza na maji ili niache wale kuku waive vizuri na wachanganyikane na viungo vizuri kama hivyo kwa muda kama dakika 5 nyingine. Baada ya hapo utafunua na kuweka lile tui zito au tui bubu. Kisha usifunike tena, endelea kuchunga ule mchuzi wako ili usije ukakatika. Chunga kama dakika 5 hivi. Ukishakuwa mzito au kuku akiwa wana ushirikiano na ule mchuzi, utaona tu kwamba una uzito fulani. Utaongeza dania na utaziacha kama dakika 2 hivi, zitakuwa ziko tayari. Utazima jiko lako na kuendelea kuchunga ule mchuzi na utakuwa uko tayari kwa ajili ya kuliwa. Unaweza ukala kwa naani, chapati, mahamri, kitu chochote kile utakachokipenda. Mpendwa, kama umependa hii recipe usisite kujaribu. Hadi wakati mwingine, ninawapenda.